Wanaokunywa pombe haramu pamoja na kutumia mihadarati. Wito umetolewa kwa wakazi wa kaunti ya Elgeyo Marakwet kushirikiana kwa pamoja ili kukomesha janga hilo ambalo linaendelea kuiangamiza jamii. Takwimu zikionyesha hali ya kushtua ambapo mjini Iten pekee kuna baa 56 huku Biretwo ikiwa na baa 30, hali inayodhihirisha kukithiri kwa biashara ya pombe. Haya yanajiri wakati ambapo mamlaka ya kitaifa ya kudhibiti matumizi ya pombe na dawa za kulevya NACADA kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Elgeyo Marakwet kuzindua mpango wa uhamasisho wa wiki moja kutokomeza pombe haramu na mihadarati.
Ujumbe huu kwa those illicit brewers na wale wana promote madawa ya kulevya. We want to assure you shall not give you peace. Hamutakuwa na amani and you are going to feel disturbed. That is why we are launching this awareness. Be prepared that it's not just like usual. We are forward, and with our team of enforcement, we are going to make sure that you lose your peace if you are not going to stop illicit brew na hiyo madawa ya kulevya.
Sisi tuangamize hii maneno ya pombe na tutaenda Biretwo huko chini. Watu wa Biretwo watatungojea huko, watu wa Tambach mtatungojea, na tunaenda Marakwet West na tunaenda mpaka Soko Bora huko Kerio Valley, ili tunyamazishe watu kupitia NACADA, kwa sababu sisi hatutaki kubaki nyuma kwa maendeleo. Vile Elgeyo Marakwet tulifanya operation ya maneno ya bunduki, tunataka tufanye operation ya dawa ya kulevya kama hizo mabunduki mpaka sote sisi tuwe safi.
Nitakubaliana na mwito wa kusema ya kwamba tuwe na outreach mingi. Tuko na shule hapa Kipseon National Polytechnic.
Inaiba nyota ya mtu. Ngie maiyek akiboisie drugs inakublind sana, you cannot see your potential. Hata inafunga macho yako, inakuelekeza vitu zingine chimanyolu.
Watu wengi wameathirika na pombe. Wengine tunashika tunapeleka hata pale katika cell zetu. Wengine inabidi tunawaachilia because of the condition they are in, ya kwamba akikaa pale kwa cell, wengine huwa tunahofia kwamba anaweza kufia pale.
Naam, bila shaka mtazamaji, baada